Mtazamaji wa Simamia TV ambaye pia unapenda kufuatilia kipindi cha Neno la Uzima, hiki ni kipindi cha Neno la Uzima ambacho katika siku ya leo tunakirusha moja kwa moja kutokea katika kanisa la FPCT Kabanga, na ni kanisa ambalo ni parishi katika matawi yote ambayo yanapatikana katika kata hii ya Kabanga. Jina langu mimi ni Anko G, lakini nyuma ya kamera yuko Mwafrika. Na kumbuka kwamba kipindi cha leo tunao wadhamini ambao wametudhamini kuhakikisha kwamba kipindi cha leo kinaruka kutokea hapa. Tunao ni Visele Live Crop Training Center. Hawa wanapatikana Mpwapwa jijini Dodoma, ambapo wao wanafundisha katika masuala mazima ya ufugaji na uzalishaji katika masuala mazima ya mifugo. Wanapatikana kwa namba 062331 17 24. Lakini wadhamini wa pili tulionao ni Victory English Medium ambao hawa wanapatikana pale Biharamulo eneo la Rukaragata. Lakini pia unaweza ukafika shuleni ama unaweza ukawapigia simu namba 0768 10 00 35. Lakini pia unaweza ukatembelea website yao ambayo ni www.victory.ac.tz. Lakini pia wanatoa elimu iliyo bora kabisa kuanzia chekechea, lakini pia shule ya msingi. Na wadhamini wengine tulionao ni pamoja na Nkomevu Insurance Agency. Hawa wanapatikana Tegeta jijini Dar es Salaam, ambao ni wataalamu wa kukata bima za magari au vyombo vya moto kwa gharama nafuu, lakini pia kwa uharaka zaidi. www.nkomevu.co.tz. Lakini pia unaweza kuwapigia kwenye namba zao ambazo ni 0764 77 10 92. Na sasa tunaingia moja kwa moja kwenye ibada na ukashuhudia yale ambayo yatajiri ndani.
Kusoma maneno ya Mungu. Basi leo tuna ujumbe unaosema kwamba ambapo tunaona kwa majukumu yako wewe kama mshirika wa kanisa. Haleluya. Jukumu la kwanza lako wewe uliye mshirika wa kanisa, jukumu lako la kwanza kanisani ni kuwa mwaminifu kuhudhuria mikutano na ibada zote. Jukumu lako wewe mshirika wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoitwa wewe ni mshirika, umeshakuwa ni mshiriki wa vitu vyote katika taasisi ile au katika kikundi fulani ambacho umejisajili kwa pamoja nao. Kwa hiyo inatakiwa ushiriki kikamilifu pamoja na wao katika yale mawazo yale waliyoweka, ili kwamba wakapate kufanikisha na kupata mafanikio mazuri katika taasisi yao au katika kikundi fulani, hata kama kikundi cha ujasiriamali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu unapokwisha jisajili, wewe ushakuwa ni mwanachama. Basi wakipanga tuna safari, wakipanga tuna shughuli fulani, wakipanga tuna, lazima wewe kama mwanachama wa chama hicho uhudhurie, kwa sababu unapokuwa pamoja nao basi mnajenga mwili mmoja wa chama chenu au taasisi yenu, ili baadaye mkapate mafanikio na malengo yenu mlionayo yakamilike. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitoroka chama chako, mkutano fulani au sijui kikao fulani au shughuli fulani, basi unasababisha basi chama kile, taasisi yako ile kudhoofika au kutofikia malengo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jukumu la kwanza la kanisa, uwe mwaminifu kwa muda. Haleluya. Uwe mwaminifu kwa wakati uliopangwa, lakini uwe mwaminifu kwa makubaliano mliyokubaliana.
Ule ushirika au usharika. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkikubaliana kwamba tutakutana siku fulani kwenye siku fulani saa 10, wahi siku hii, saa hiyo isikupite na siku hiyo isikupite bila kwenda, pasipokuwa na sababu ambayo ni maalum na kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mshirika wa kanisa lazima kwamba uwe mwaminifu. Haleluya. Kanisa tunakuwa na vipindi vya ibada, tunakuwa na vipindi ambavyo tunakuwa na shughuli fulani, lakini pia tunakuwa na vikao tunakuwa tumekubaliana. Tukikubaliana tu, tukiitikia amen, timiza hapo ndipo kizungumza kwamba wewe ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno barua ya kwanza ya Paulo kwa Korinto sura ya 4 mstari wa 2. Barua ya kwanza ya Paulo kwa Korinto sura ya 4 mstari wa 2. Hapo tena inayohitajiwa katika mawakili ndivyo mtu aonekane kuwa mwaminifu. Aonekane kuwa mwaminifu. Yesu asifiwe sana. Mawakili. Haleluya. Kwa jina la Yesu Kristo.
Mtazamaji wa Simamia TV na ambaye umetazama kipindi cha Neno la Uzima katika siku ya leo, kipindi kimeruka moja kwa moja kutokea katika kanisa la FPCT Kabanga, ambapo pia ni kanisa la parish ya Kabanga. Jina langu mimi ni Anko G na nyuma ya kamera yuko Mwafrika, na hivi ndivyo ambavyo ibada inamalizika. Lakini kumbuka wadhamini wetu ambao wamehakikisha kipindi hiki kinakufikia katika siku ya leo. Tunao Nkomevu Insurance Agency ambao hawa kama unahitaji bima wao wanakukatia bima kwa bei nafuu, lakini pia kwa haraka. Hawa wanapatikana jijini Dar es Salaam katika eneo la Tegeta, na unaweza ukawapata kupitia website yao ambayo ni www.nkomevu.co.tz, lakini pia unaweza kuwapigia kwenye simu yao ambayo ni 0764771092. Lakini wadhamini wengine tulionao ni pamoja na Victory English Medium. Hawa wanapatikana eneo la Biharamulo Rukaragata, na unaweza ukawapata kupitia website yao ambayo ni www.victory.ac.tz, lakini pia unaweza ukawapigia kwenye namba zao ambazo ni 0768 10 00 35. Lakini wadhamini wengine ambao tunao pia ni Visele Live Crop ambao hawa ni chuo ambacho kinapatikana Mpwapwa jijini Dodoma. Nao pia unaweza ukawapata kupitia namba zao za simu ambazo ni 06 23 31 17 24. Asante sana kwa kutazama Simamia TV kutokea katika kanisa hili la FPCT.
Mungu awabariki.